ZIIKI Media ambayo ni platform ambayo inasambaza muziki au kazi za wasanii katika platform mbalimbali imeweza kumjibu Harmonize. Unataka kufahamu mengi? Je, wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. ZIIKI Media bwana, waliweza kupromote ngoma mpya ya Harmonize, ni remix ambayo ameweza kufanya na Ruger. Hii ni Single Again remix ambapo tunaona Harmonize ameweza kushirikiana na Ruger, lakini pia tunaona mziki au sio? Ehe, wameweza kuishare katika platform zote na wakaandika kwamba get ready to groove with Harmonize latest track Single Again remix featuring Ruger available now on all music platform worldwide. Sasa Harmonize aliwahi kulalamika kwamba hajawahi kupata ripoti ya malipo, yani hajawahi kupata hata shilingi moja kutoka ZIIKI Media, na tunaona kwa namna moja ama nyingine ni platform ambayo Harmonize anailalamikia kila siku na kusema kwamba hajawahi kupata hata senti 5. Kwa mfano ngoma ya Single Again, achana na hii remix iliyotoka sasa hivi, hajawahi kupata hata senti 5, yani hata senti 5 hajawahi kulamba kutoka kwa ZIIKI Media. Na hii ni kwa wasanii wa Konde Gang. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa hiyo tunaona ameweza kulalamika sana. Sasa baada ya kuandika hivyo hawa Mziki Media bwana, Harmonize akaandika hivi kwamba zaka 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 3 times this video costed me over 70 million T shillings. You don't even know where I am getting that money. 8 months no report, no payment for no reason. Kwa wasanii wote wa Konde Gang. Just know that hii nchi ina sheria na serikali, hili taifa lina rais aliye macho anayaona haya. Kwa kuheshimu sheria za nchi hii nimeendelea kuwapa content zangu ikiwa amnipi senti 5. Kipande kisa tu niliulizia nani anakusanya publishing rights. Siwezi kwenda kinyume na makubaliano ya awali kama mfanyavyo. Sasa endelea kupost kazi zangu kwenye peji. Nyinyi zaka ni kama mnadanganya watu pamoja na wasanii wengine. Naomba achaneni na mimi, au sio? Sasa hii amesema kwamba Harmonize kwamba ndani ya miezi 8 hajawahi kupata hata shilingi moja, na anasema video ambayo ameifanya na Ruger imeweza kumkosti milioni 70, na hawa jamaa hawajui hela hizo amezitoa wapi. Na hii ni sio kwa Harmonize bali wasanii wote wa Konde Gang. Kwa hiyo amesema kwamba serikali na macho, lakini pia endeleeni kuwadanganya wasanii, lakini naombeni mniache. Sasa ZIIKI wakamjibu Harmonize wakasema, ripoti zako hutumwa kwako kila mwezi, wewe na timu yako Konde Gang mnayo sifa za kuingia login credential na mnaweza kupata ripoti wakati wowote. Malipo ya Harmonize Entertainment yanaweza kufanyika mara tu utakapotutumia ankara. Yani malipo ya Harmonize Entertainment yanaweza kufanyika mara tu utakapotutumia ankara invoice. Unaelewa vizuri, jambo ambalo hujalifanya na umekataa kulifanya. Unaona, tumekushirikisha katika habari zote mpya kwa moja kwa moja kuhusu kuchapisha kazi zako, publishing, na tunasubiri wewe utupe idhini. Tumekuwa tukisaidia uzinduzi wa kazi zako mpya kwa kuweka kwenye playlist, kwenye vitu vyote vya kusikiliza mziki mtandaoni, DSPs, kote duniani, kutoa matangazo miongoni mwa mambo mengine. Unajua tupo hapa kukusaidia wakati wote. Sasa manake wenyewe wanasema kwamba malipo ya Harmonize hayajaweza kufanyika, yani wamethibitisha hivyo kwamba hakuna jambo ambalo limeweza pengine kushindikana kufanyika, ila sasa inabidi Harmonize aweze kuwatumia ankara au invoice, au sio? Invoice ambayo inatakiwa Harmonize aitume, alafu wenyewe waweze kulifanyia kazi, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wamshirikisha katika wameweza kufanya kazi naye nyingi, lakini pia wameweza kupublish ngoma nyingi sana za Harmonize duniani. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine yeye Harmonize inaonekana analalamikiwa sasa na Mziki Media kwamba yeye anatakiwa afanye kitu kimoja tu, kuweza kuwatumia ankara yake. Kwa hiyo akituma ankara yake basi malipo yanaweza kufanyika. Sasa pia tunaona wameweza kusema kwamba wana promote nyimbo zake zote duniani. Sasa Maoni ya mashabiki yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akisema mziki mpeni pesa zake dogo, anakomaa asikatishwe tamaa. Amesema mziki sio shida nini, mbona ni mambo ya kuitana tu, sio kujibana huku mnajizalilisha, mwiteni muyamalize. Yake maanisha kwamba mambo ya hapa mtandaoni hayatakiwi, bali inabidi waitane pembeni then waweze kumalizana. Mmoja akasema mziki majizi sana ni achaneni na Konde Boy. Mwingine wajinga, mambo ya Ankara yanatoka wapi? Hebu lipeni pesa nyie matapeli. Kwamba mambo ya Ankara yanatokea wapi? Lipeni watu hela. Mwingine Harmonize, simuache kufanya kazi na hawa Ziki Jembe Jose Mipango, maana wana propaganda nyingi sana hawa jamaa, wanawarudisha nyuma. Maana yake ameweza kuwataji Chopa, Jembe na Jose Mipango, waachane na Ziki. Mwingine anasema kwamba mziki acheni zenu, mlipeni dogo pesa zake. Hawahame maana hawa Ziki mieyusho sana. Mwingine sema mziki kusaidia nini wakati mnashirikiana na WCB kumibia pesa zake? Wanashirikiana na Diamond. Hapa sasa usichokifahamu ni kwamba Diamond naye pia anashare kule mziki. Kwa hiyo mziki kule Diamond anashare, maanake anapata pesa kupitia platform mbalimbali ambazo wanakuwa wanashare zile kazi, kwa mapato yanapopatikana pale wako na share kule. Umesema Harmonize nunua iPhone used. Anyway, mwingine anasema kwamba WCB inahusikaje hapa au sio? Haya, mwingine anasema tunataka pesa zetu zaka. Yani manake wanataka pesa zao. Hawa ni Konde Gang Family. Mwingine anasema kwamba mlipeni kwanza pesa zake ndio tutawafuatilia. Vipi maokoto yamezingatiwa, si ndio? Nasema nyinyi Ziki achaneni na msanii wetu. Kama mtamlipa pesa zake mwache kabisa kazi zake, matapeli kabisa. Punguzeni shobo, kashasema hataki, mbona kama mnamforce msanii wetu? Mimi hata simuonei Harmonize huruma, namuonea Ibra. Mungu atawalipa siku moja, that poor innocent soul, na sidhani kaa amewahi kosea yoyote. Mwingine anasema kwamba sisi kama mashabiki tutaacha kuwafuatilia, mjue jasho la mtu tunaomba mlithamini jamani. Kaka yangu Konde ameweka jasho lake jingi, nyie matapeli sio kitu kizuri. Mama yetu Mheshimiwa Rais, hebu liangalie hili swala jamani, kaka yangu Harmonize anaibiwa pesa zake. Mwingine akaja hapa akasema mziki mnajaribia nyinyi, ni kampuni kubwa, wasanii wa Tanzania watawaogopa kama ni hivi. Manake wanajiharibia wenyewe, au sio? Mwingine akaja hapa akisema zaka zaka, acheni kutuchanganya, tunataka hela zetu, serikali iko macho sana, inawazumu tu, tutawafurahisha. Mwingine anasema kwamba mlipeni pesa zake, kutoka mziki na ukawa hiti sio mchezo. Kutunga mziki na kwa hiti sio mchezo. Dondosha maoni yako pia usisahau kusubscribe.